Kwa majina naitwa Ramadhani Hussein, ni Senior Manager wa Magnet Youth Sports Organization na Magnet Academy. Tupo hapa kwenye mashindano ya Magnet Dar International Tournament. Ni mashindano ambayo yanahusisha timu za Magnet, timu za nje ya Magnet na timu za nje ya mkoa wa Dar es Salaam na timu za nje ya mipaka ya Tanzania. Ni mashindano ambayo tumeanza leo tarehe 12 na tunaenda kuhitimisha tarehe 15 katika mkoa wa Dar es Salaam. Yeah. Kwanza ni mara yetu ya kwanza ndio tunafanya haya mashindano baada ya experience ya muda mrefu. Unajua Magnet mara nyingi watu tunasafiri kwa mashindano ya kimataifa kama Gothia au Mad Cup. Lakini pia tunashiriki Chipukeezy Cup. So baada ya kupata experience kule tukasema basi ni vyema kwa sababu sisi mmoja wa watu ambao ni leading academy, basi na sisi tuweze kuandaa kwanza kuhost mashindano ya kimataifa. Ndio maana tunavyoshukuru kuna timu kutoka Zimbabwe tunazo, tuna timu kutoka Kenya ambazo zimeweza kujumuika na sisi kwenye hii tournament. Na ina age kuanzia miaka 9, miaka 11, 13, 15 pamoja na 17. Kwa lengo letu sisi la kwanza ni kuwaleta vijana pamoja waweze kucheza, kukuza na kuendeleza kile ambacho vijana wanachokitamani katika career yao sasa ya football. Hiki ndio ambacho tunachokidhamiria. Zawadi ni muhimu. Timu washiriki kwanza, mfano under 9 tuna timu 16 kwa magrupu manne manne. Timu under 11 tuna timu 12, under 13 tuna timu 16, under 17 tuna timu 12 na under 15 tuna timu 12. Kwa hiyo tuna jumla ya timu ambazo kwanza jumla ya washiriki ni kama 1200 hivi ambao wote tuko nao hapa kwenye tournament. Hicho ndio kitu ambacho kubwa. Lakini pia washindi ni muhimu kama ambavyo tournament zingine zote za football zinafanyika kwenye career yake. Kwa maana tutajumuisha mshindi wa kwanza, mshindi wa pili, mshindi wa tatu. Lakini the good luck ni kwamba tuna faida ya kitu kimoja. Ukitolewa kwenye ile kushindwa kuingia robo finali, tuna aina ya tournament nyingine inaendelea tunaita Plate Cup. Kwa hata leo tolewa pia wana nao tournament nyingine waweze kuweza kucheza, kwa maana tupambane mpaka kwenye nafasi ya mwisho. Kwa hiyo lakini pia tutakuwa na nafasi za mfungaji bora, mchezaji bora, golikipa bora, tutakuwa tunazitoa. Na moja, hatuwezi kufanya hiki bila TFF. Kwa hiyo hizi zote ni baraka za TFF na ni baraka za Baraza la Michezo BMT. Lazima ukitaka kuandaa utawafuata, watakupa kibali cha kuweza kulani, utatumia kanuni za mashindano, watakubali, mwisho wa siku wataturuhusu tunachokifanya. Kwa hiyo hiyo ni moja ya support kubwa sana ambayo tunayoishukuru. Cha msingi zaidi ni kuendelea kutushika mkono pale ambapo walipoanza kutushika. Sasa hivi ukatafuta TFF watakusaidia, unahitaji kitu gani, kitu gani. Tunashukuru hata DRFA referee tumepata support sana kutoka kwao. Kuchukua marefari kwenye viwanja vyote kwa namna ya uendeshaji ni changamoto kubwa sana. Kama kwa siku tumetumia zaidi ya marefari 32. Sasa marefari 32 katika hali ya kawaida, hata kama unalipa shilingi 1000 moja, sasa tunatumia 32,000 kwa siku tano. Nafikiri na gharama yake ni nyingi zaidi. Lakini nashukuru DRFA wametusupport, lakini hiyo yote kupitia TFF na BMT kuweka baraka zao.